E bwana, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ikumbuka kwamba siku ya fainali ya Azam Sports Federation Cup, tukio kubwa ambalo lilikuwa likibamba kweli kweli, ama unaweza ukasema baada ya mchezo kumalizika lilikuwepo katika vilinge mbalimbali vya kimichezo. Ni tukio ambalo lilimhusisha Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, hapa namzungumzia Wallace Karia, na msemaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ambapo siku hiyo bwana, kwenye eneo la VVIP, nikiwa na maana sehemu ambayo ilikopo amekaa Mheshimiwa Rais Wallace Karia pamoja na Haji Sunday Manara. Tukio ambalo lilitokea pale ni Haji Sunday Manara kupishana kauli na Mheshimiwa Rais, jambo ambalo likafanya watu wengi kutoa taswira mbalimbali. Sasa bwana, watu wengi wakawa wanasubiri baada ya Shirikisho la Soka Tanzania, na maanisha TFF, kwenda kupeleka shauri juu ya Haji Sunday Manara kwenye kamati ya nidhamu, ni majibu gani ambayo yatatolewa siku ya leo bwana. Kamati hiyo imekuja na majibu juu ya kesi hiyo ambayo ilikuwa inamkabili Haji Sunday Manara pamoja na rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na majibu hayo bwana yamekwenda kusomwa na Walter Lungu ambaye huyu sasa ni katibu wa kamati ya nidhamu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Tukamsikilize kwanza kesi ilikuwa inaendaje mpaka akafikia kutoa hukumu hiyo ambayo ni ya miaka 2 na faini ya milioni 20 kwa Haji Sunday Manara.
Kamati imejiridhisha pasipo na shaka kuwa ndugu Haji Manara ambaye ni mlalamikiwa katika shauri hili ametenda makosa hayo. Kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kupitia ushahidi wa upande wa mlalamikaji na utetezi wa mlalamikiwa. Adhabu. Ndugu Haji Manara za mpira wa mchezo na shughuli za mchezo wa mpira wa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miwili. Haji Manara tozwa faini shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021.
Yes, huyo ni Walter Lungu ambaye ameeleza ni jinsi gani ambavyo walikaa chini na kufikiria kabla hawajafanya uamuzi wa kwenda kumhukumu Bwana Haji Sunday Manara kutumikia adhabu ya miaka 2 kutojihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia wamemhukumu kwa faini pia ya milioni 20 ambazo anatakiwa alipwe ili kifungo chake kikamilike. Ni kana maana miaka 2 pamoja na faini ya milioni 20 ambayo Haji Sunday Manara, msemaji wa kikosi cha Young Africans, anatakiwa kulipa ili aendelee kuwa katika ulimwengu wa soka Tanzania, lakini lazima atumikie miaka 2. Lakini hapo mwishoni amesema kwamba swala la kukata rufaa liko wazi, nikiwa na maana Bwana Haji Sunday Manara kama kuna sehemu anaona hapajakaa sawa, ana uwezo wa kukata rufaa na kesi hiyo ikasikilizwa tena upya. Sasa wamefikia hukumu hiyo. Wewe mtazamaji wa Bona TV unaweza kaandika hapo maoni yako. Je, Haji Sunday Manara alistahili kwa mujibu wa kesi ambavyo imeelezwa ilivyokuwa, jinsi gani ambavyo Haji Sunday Manara walipishana kauli na rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania? Mimi ni James Ebo ambaye nikuletea taarifa hiyo. Tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe Bona TV, kulike na kushare, hiyo jukumu lako mama. Kwaheri.